E bana, stori kubwa ni hii ya Simba ambayo wameweza kuibuka na ushindi kwenye mechi yao dhidi ya Singida Black Stars na kujihakikishia kuwa moja kati ya timu ambazo zinapambania kupata ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa sababu lazima uwe na pointi nyingi ili uweze kuchukua kombe la ligi. Lakini nimepitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Ahmed Ally ameandika mambo ambayo pengine anadai kwamba yalifanyika ili kuweza kuwakwamisha kwenye mchezo huo ambao ulichezwa hapo jana. Kwa hiyo ameandika vitu vingi, lakini kikubwa tu amesema kwamba Yanga walitumia muda mwingi sana kuandaa Singida Black Stars ili kuweza kuwamaliza Simba, na ikiwemo katika mbinu zao ambazo walizitumia ni kufanya nao mazoezi, lakini pia kuwapa ahadi ya shilingi milioni 200 ili waweze kuwafunga Simba kwenye mechi ya jana, lakini hatimaye tumeruka kiunzi hicho na tunawasubiri wao kama watasema wachezi au wanacheza. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo wao wenyewe wameamua kujibumbafai namna hiyo ili pengine kuwatisha wapinzani wao na vitu vingine kama hivyo. Mpaka sasa hivi hatuna hatima yoyote ya klabu ya Yanga kuweza kufanya maridhiano na bodi ya ligi pamoja na TFF kama kweli watacheza au hawachezi, tujue namna gani ambavyo tunaweza tukafanya sisi kama mashabiki au sisi kama wadau wa soka tuone ni hatua gani ambayo itachukuliwa na bodi ya ligi pamoja na TFF. Kwa hiyo sakata bado ni zito na sakata ambalo linahusisha maslahi mapana ya mpira wetu wa Tanzania, kwa sababu huwezi ukazigusa hizi timu bila kugusa maslahi ya watu binafsi. Ni mapenzi ya watu pamoja na uwekezaji wa watu ambao wamefanya kwenye masuala kama haya. Kwa hiyo tusubiri tuone maamuzi yatakayochukuliwa, yote ni hayo hayo. Kwa hiyo tutaona kuna maoni gani.